Sa upatanishi tuzungumze tu kama hili jambo linaweza likaisha au lisije namna gani.
Ndio.
Sasa hapo ndio ikawa kizaazaa. Nikitaka kuzungumza sipewi nafasi ya kuzungumza kwa sababu watu ukishaona watu wanakukimbiza kimya kimya, mpango wao kukua. Kwa hiyo nilileta noma pale pale tena kwenye kikao tena.
Na mzee Wasira akiwepo.
Ijumaa na mzee Wasira akiwepo. Yaani ilikuwa kidogo toka na nini na toa t-shirt na nini afu nika yaani of course ilikuwa ni Ijumaa. Nikavua na t-shirt. Kama bakini na chama cha of course nimekasirika kabisa. Na maneno yalikuwa makali yani ya hasira kabisa. Jioni nikutana na mshikaji wangu James Miller akaniambia, brother, ukishanuka sisi hapa ndo tunamwagwa. Sasa kufukuzwa alafu uende chama kingine ukiwa umefukuzwa sio poa.
So poa.
Hapa tusepe kabla hujafukuzwa. Kwa James kama Jumamosi, mimi kama Jumapili. Jumatatu wakijiandaa na barua zao, tuko kwenye vyombo vya habari tayari tunatamba kwamba vijana tumehama na vyeo vyetu. Aliyekuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM mkoa wa Arusha James Millya na mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM taifa Ali Bananga wahamia Chadema. Haya, utatufukuzia.
Kichwa cha habari kikubwa pale.
Kwa hiyo inaonekana viongozi makada maarufu.
Wamekimbia.
Kwa hiyo tukaescape ile issue. Kwa hiyo tukafanya kazi miaka 9 kwa uaminifu mkubwa. Na wana Chadema wanajua nilifanya nini, who I was, wanajua. Yani beto nguvu yangu. Usiongee tena mwanachadema wa kawaida, muulize Freeman, muulize Lissu, muulize Lema, nilikuwa ni nani, wao wanajua.
Ndio. Lakini ndani ya miaka yote hiyo ilionekana ni mgeni na nafasi yako ilikuwa ni sebuleni.
Ambao ilionekana mgeni. Kwa hiyo nikabidi nika baada ya kama nilivyosema kuhusiana na bibi mkubwa Mama Samia, daktari akanivutia.
Ndio.
Basi nikazungumza wakati ule na katibu mkuu Chongolo ambaye nakiri ni rafiki yangu kabla kati ule uchaguzi ule uliotajwa wa 2012, mimi na yeye tulikuwa tuko kompania moja tukisaidia Chama cha Mapinduzi, yeye akiwa msaidizi wa mwenezi Nape wakati huo, mimi na yeye na Sixtus Mapunda ambaye ni DC wa Temeke, tulikuwa kompania moja.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Temeke.
Kwa hiyo ni mshikaji wangu, kwa hiyo nikamwambia na mimi kidogo nafikiri sasa nataka kurejea nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo of course Chongolo tulizungumza vizuri, lakini salamu zangu zilienda kwa Mheshimiwa Rais na akanipokea Arusha, na leo nipo naendelea na kumsaidia ujenzi wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa huu wa Dar es Salaam.
Kwa hayo uliyoyapitia tu, tunaposema vijana jeuri ya chama, unadhani msemo huo unaakisi hicho ambacho ulikifanya?
Unajua kuwa wewe kutategemeana na wewe unajiwekaje.
Ndio.
Unajua ukijiweka kwenye position ya kwamba kazi yako ni kukata viuno tu, wewe ni kucheza tu, kupiga makelele, huwezi kuondoka kwenye hiyo engo. Utaonekana hapo ndio mahali pako. Ukitaka kuwa nafasi nyingine, sasa tutakosa ule mkata viuno. Yaani kazi yako kushika mikoba mikoba ya viongozi, utaona nani atakuja kunyenyekea, umeelewa?
Ndio.
Mimi sikuwa hivyo. Mimi mmoja wa vijana nilioongoza Arusha, kwa tunaamua nani anakuwa kiongozi. Tunaamua. Yaani unataka kuwa mwenyekiti wa CCM, wewe nani? Una nini?
Ndio.
Una kipi kwa sababu yetu? Yaani unakaa chini, unakalishwa na vijana. Tena wakati ule wewe mimi nimekuwa kijana, unajua nimekuwa kijana sana. Yaani nikisema kijana alafu tena kijana ndiye zanaona kulia Arusha. Wewe jua tuelewe hivyo yani. Naweza nikakaa na mtu naongea mambo ya consensus kabisa. Lakini niko zangu na vitu vyangu nagonga, unaniambia vizuri na kusikiza tu. Sio kama naeleweka. Yaani najishughulisha na mambo mengine huko nasikiza habari za muhimu.
Sawa sawa.
Nisipokuelewa au wendi. Shamkatalia mpaka shehe. Shehe mkubwa sana mmoja alikuwa anagombea kama brother mkuu, wewe endelea tu na huku.
Huko bado hujafikia.
Mimi babako rafiki yangu ndio. Unafaa kuwa rafiki wa babangu lakini sio mwenyekiti wa sisi wa mkoa. Nikapita na tukaondoka na Masai mmoja kutoka Longido huko. Anaitwa Ozilus Mwanangole. Tulikuwa tunaamua.
Sawa sawa.
Watu wakitaka kupitisha mgombea lazima waseme Bananga na watu wake. Mimi nilikuwa namiliki gang moja inaitwa CCM Staminas. The CCM Staminas.
Stamina.
Ukienda Arusha ukiuliza ule neno unakutana nao watu Tumbi original. Lakini sasa hivi wameshakuwa watu wazima. Lakini kwa tunaamua. Yaani ustamina wetu ulikuwa uko hivyo. Tushafanya maandamano ambayo yamekatazwa.
Ndio.
Tukafanya. Tukalindwa. Yaani ujanja ujanja huku mkubwa mkubwa kabisa, kiongozi mkubwa hataki kufanya maandamano.
Sawa sawa.
Mgeni rasmi ni kiongozi mkubwa, anapigiwa simu kwamba usiende kwenye maandamano. Alichokifanya akageuza simu hivi akaiacha hotelini afu tukaondoka. Tuenda kwenye maandamano.
Piga maandamano, fungua mashina, wakereketwa, tukapiga bonge la mkutano wa hadhara. Bonge la mkutano chini. Mkutano wa hadhara always unajulikana ni mikutano kwa ajili ya kunadi sera za kunena wapinzani, watu wamejaa. Arusha sehemu moja inaitwa St Thomas. Eneo fulani hivi kuna wauza madini wengi Arusha pale katikati ya mji. Panda mkutano sana, wazungumzaji wenyewe tuko mimi, James Millya, Fred Lowassa. Ndio wazungumzaji.
Mnatema madini pale.
Madini gani babangu? Hapo sasa ndio tulionyesha sasa kwamba sasa akili zetu zimeshavurugika. Kwa sababu kulikuwa kuna kauli moja ilitoka wakati mmoja. Ilitolewa na umoja wa vijana wa CCM mkoa wa Pwani.
Ndio.
Mwenyekiti wao alikuwa anaitwa Ulega Abdalla.
Sawa sawa.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Waziri kwa sasa.
Na mkatibu wa Masaori Ziwani.
Naye ni waziri pia kwa sasa.
Wakasema rais hawezi kutoka kaskazini. Press kabisa wametoa. Na sio kaskazini tuwajibu nini? Huo mkutano ulikuwa una majibu ya namna hiyo. Yaani unawajibuje hao? Fikiria hapo, askari waliziba masikio. Kumbuka Rais Jakaya, mtoto wake mtoa kauli.
Ndio.
Inakuwaje? Alafu kumbuka huku aliambiwa hafai kuwa rais Lowassa, mtoto wake na yumo kwenye mkutano.
ni waziri
Wewe fikiri tu inakuwaje?
Kulikuwa mbunge ya Pwani na Kaskazini.
Kubam ndio ilikuwa ndio sio kubum kubam. Alafu sasa kuna mtu mmoja akawa yeye anatuchukia. Bana, huyo siku ya mkutano. Kwanza tukaambia sasa watu wanasubiri wasikie habari za chama. Hakuna. Sisi tunampenda sana rais wetu Jakaya. Na tulishiriki kumchagua.
Sawa sawa.
Na tutaendelea kumpigania. Lakini hatukumchagua Ridhiwani kuwa mtoto wa rais. Kwa ujiheshimu na mkoa huu. Hapa sio ilikuwa ngumu sana wakati huo. Lakini alhamdulillah siasa zile zilivuka.
Ndio.
We are good friends na tumebaki tukikutana tunacheka. Nikutanaga na Abdalla Ulega, anamwitaga mwenyekiti. Bana naye nita mwenyekiti. Mwenyekiti usiseme yale maneno kabisa. Niwakumbushe watu ulisema bana acha. Kwa hiyo imekuwa ni story ambayo lakini ilionyesha umoja wa vijana wa ambao tuliongozwa na Dr. Nchimbi tulikuwaje.
Ndio.
Huo ndio umoja wa vijana ulioongozwa na Dr. Nchimbi. Yaani tulikuwa tunazungumza habari za urais mbali huko. Yaani tulikuwa tunafikiria ni wewe Kubwa.
vision ilikuwa ni kubwa sana.
Yaani wewe mfikiri Dr. Nchimbi alivyo. Katibu wake alikuwa Amos Makalla. Huyu Mongella alikuwa katibu, alikuwa mjumbe wa kamati ya nini ya utekelezaji. Ifikirie hiyo ilikuwa namna gani?
combination yake Arusha hapo watu wanasimama.
We bana.
Naam, mtazamaji wa HOTBIZ TV na msikilizaji wa HOTBIZ Radio, tunaendelea na mazungumzo katika kikao cha leo na katibu mwenezi itikadi, siasa na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi, Ali Bananga. Ana mengi ya kutujuza, lakini pia tutaenda kuangazia kwa ndani humo namna gani wamejipanga wao kama Chama cha Mapinduzi ama chama tawala kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 27, sio binamu?
No.
Sasa tunarudi hapo hapo, wakati nyinyi mkifanya hayo yote, ikumbuke kwamba kwa sasa umesema umoja huo wa vijana hauna nguvu kiasi hicho kama ambavyo nyinyi mlikuwa mnafanya, sio? Tunasema tamaduni yoyote kufa ama desturi yoyote kufa kwenye jamii fulani ni kwamba wazazi kwanza walianza kufa ndio hawa watoto wakafata. Nikisema kwamba nyinyi mnapaswa mlaumiwe kwa kutekeza umoja wa vijana mkoa wa Arusha, pengine kwa sababu mmeshindwa kuzalisha vijana ambao wangeweza kusimama na kupigania kwa misimamo thabiti ya maslahi ya vijana, nitakuwa niko sahihi?
Hauko sahihi.
Kwa nini?
Kwa sababu it's a regime. Kila kitabu, kila mtume na kitabu chake.
Ndio.
Kila kiongozi na maono yake. Usilazimishe ushauri ukakubalika. Tulishauri. Tulifanya wakaona tukifanya.
Ndio.
Possibly wa vijana wa sasa wanaona tulifanya uongozi kishamba. Kwa hiyo kwa sababu kila mmoja na kama ambavyo marais walipopita wote sita.
Ndio.
Kila mmoja alikuwa na kionjo chake.
Sawa sawa.
Weakness na uimara wake. Kwa hata vijana walivyo sasa. Lakini kingine
ndio,
inawezekana sasa hivi ndugu mtangazaji, wewe ukanyoa kiduku. Chapa kiduku kimoja kimenyooka kama jogoo namna ile, au sio bwana? Alafu Ukatoka nje, vijana wakakushangaa sana. Yaani vijana walionyoa kiduku wakakushangaa. Sio wanaeleweka?
Ndio.
Au umeteremsha umeweka ile katakei hapa hivi. Vijana waliovaa katakei na wenyewe wanakushangaa wale umevaa, kwa sababu sio mapigo yako.
Sawa sawa.
Yale ni mali yao. Yaani mkewe kule nyumbani anamwambia umependeza sana baby. Lakini wanamshangaa aliyevaa hivyo kwa sababu
sio mapigo yake.
Kwa hiyo labda ndio wanavyotamani kuwa. Mimi bro, uongozi wangu.
Ndio.
Mbunge wa Arusha wakati ule alikuwa anaitwa Felix Christopher Mrema. Alikuwa baba kwangu. Kwa ni miongoni mwa watu ambao walilea kama mtoto kabisa.
Sawa sawa.
Niliwahi kumtoa kwenye kikao. Yeye na DC ndio mzee Saria. Sijui yuko wapi mzee wangu yule. Niliwahi kumtoa kwenye kikao kwa sababu tu hawajavaa uniform Bas.
ya chama. Ukiwa nani wakati huo?
Mwenyekiti wa umoja wa vijana. Nimesoma mlangoni kama tingo. Mzee ndapi? Kama ndio rudi. Tuna kikao, tukitoka hapa ukitoka hapa ndio utavaa hiyo nguo. Wewe si una dereva, kalete shati. Hawakuingia bro. Mpaka walipoenda kuletewa mashati na madereva wao, wakavaa mashati juu wakaingia, walipotoka wakavaa suti zao wakaenda kwenye vikao. Maamuzi bila kuangalia usoni.
Sawa sawa.
Stand firm on issues. Nilikuwa hivyo. Yaani ilikuwa ngumu kunizungumzisha. Ngumu mambo ya hovyo. Wanaonikumbuka nikiwa mmoja wa vijana Arusha, kwa sababu kwanza ndio nilikuwa mwenyekiti wa kwanza ambaye alitokana na Waswahili.
Ndio.
Iliitwa hivyo eh? Sababu mwenyekiti unajua Arusha ni sehemu ya Wamasai na wa Arusha. Mimi ndio nilikuwa Mswahili. Yaani ambaye sio Mwarusha, lakini nimezaliwa na kukua pale. Yaani na tangu wakati hajarudi mwenyekiti Masai. Kwa hiyo ni ile kwamba unaniambia nini? Alafu masiasa yetu wakati ule yalikuwa ya maamuzi mafupi. Chap chap, yani tunakubaliana jambo.
Na linatendeka kwa wakati huo huo.
Shughuli ni mingi, chap chap. Yaani bana mambo tuache. Tuache kweli. Ukiendeleza kuna vita unavitaka. Nimejizoesha hivyo, sio? Kwa hiyo tulikuwa hivyo. Yaani huniambie hata sitaki jambo sitaki. Wewe unafikiri kubishana na mtandao wa Mheshimiwa Rais? Yaani wewe unafikiriaje?
Ni issue ngumu.
Je, kuna vijana wanaweza kubishana na hilo kwa sasa?
Labda tukiwapa nafasi.
Hapa sijui, lakini narudia tu.
Pengine vijana hata sasa wanaweza kuwa wanakuja afu mnawaambia watulie.
Iko hivi. Mimi nasema tu kitu kimoja, usikubali kuonewa. Usikubali kuonea. Stand firm. Katiba, sheria, taratibu na miongozo. Hekima za wazee. Afu then unaenda tu.
Sawa sawa.